Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa ziko roho kadha wa kadha ambazo mara nyingi zinashughulika na mafanikio ya mwanadamu. Moja ni roho ya mipaka. Kama unaandika, andika roho ya mipaka. Hii ni roho ambayo inakupa mipaka kwenye kila kitu ambacho unachokifanya ama katika maisha yako, na hawezi kupata mafanikio pasipo kuishinda hii roho ya mipaka. Ni lazima uishinde hii roho ya mipaka, na unapojaribu tu kupiga hatua, hii roho ya mipaka inaleta mashambulizi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu imekwisha dhamiria ya kwamba kama ni pay slip, wewe utaishi kwa pay slip. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na kasafari kaongezeke kahela, unashangaa, amepewa mtu mwingine bwana, ama imeahirishwa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo itahakikisha ya kwamba na kama ulijitahidi sana, ulikuwa na kiwango cha laki, ukavuka ukaenda milioni. Usipopambana kwenye hichi kiwango cha milioni, maana hata kwenye milioni pia utoke. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unasikia?
Nasikia.
Sema nasikia.
Nasikia.
Roho ya mipaka. Umepata kakazi, unashangaa ghafla jambo limetokea. Kale kakazi kamefanya nini? Kamefungwa. Roho ya mipaka. Huyu mtu hatakiwi kupata kazi. Hatakiwi kukaa stable kwenye kazi. Roho ya mipaka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapopiga hatua moja, kama sio muombaji, kama sio mpambanaji katika ulimwengu wa roho, hauwezi piga hatua nyingine, utakaa hapo. Kama ulikuwa na laki ukafika milioni, utakaa kwenye milioni, na watoto wako pia watakaa kwenye hiyo milioni. Kama ulikuwa na milioni ukapiga kwenye milioni 5, utakaa hapo hapo kwenye milioni 5, na watoto wako watakukuta hapo hapo kwenye milioni 5. Kwa nini? Hiyo ni mipaka imewekwa. Alifanikiwa sana huyu, akavunja ile mipaka ya milioni 1, akaja kwenye milioni 5. Kwa hiyo watoto wako wasipomjua Mungu watakaa kwenye hiyo milioni 5. Watoto wako wasipojua kumtafuta Mungu watakaa kwenye hiyo milioni 5 mpaka watakapokuwa na ufahamu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndipo ambapo wataweza kuondoka kwenye milioni 5 kufika kwenye milioni 10. Na wasipojua pia kupambana wakapata fundisho sahihi, maana yake watakaa hapo kwenye milioni 10. Sema nasikia.
Nasikia.
Sema nasikia.
Nasikia.
Kwa ni mpaka utie bidii. Kama ulikuwa unaomba maombi ya nusu saa, maana yake uongeze lisali moja. Kama ulikuwa unaomba maombi ya lisali moja, ongeza masaa 2. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Yakobo 5:16. Wakati mwingine itahusishwa sadaka. Itahitaji utoe sadaka ili iweze kukutoa kwenye eneo hilo. Wakati mwingine atahusishwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho aingilie kati, aseme neno kwa ajili yako. Kama ni mtumishi wa Mungu, labda una watu 100. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukipiga hatua watu 200, unashangaa kanisa linakatika tena, unarudi kwenye 100. 100 unakuwa na utulivu, lakini ukienda 200 unakuwa na purukushani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho ya mipaka. Ni kweli utakuwa mchungaji, lakini utakuwa na watu 100. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haufiki watu 200 wala 300. Ukifika watu 300, kanisa linapasuka, linapukutika. Means what? Unahitaji kwenda safari ya ziada. Ndio maana Ibrahim anamwambia tutakwenda safari ya siku 3 mbele zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo itakuhitaji wewe kutia nguvu ya ziada.
Mwanamke lazima apush. Ndio maana unaambiwa sukuma, ongeza pumzi, ama wakati mwingine hata pua zinafungwa ili waweze kuwa na nguvu ya kusukuma ili kuweza kupokea kile ambacho nataka wakipokee. Bwana asifiwe sana. Roho ya mipaka. Kwa hiyo haitakubali wewe upige hatua. Sana.
Amina.
Kuna mama mmoja hapa uwaga anakujaga. Huyu mama mshahara wake ni shilingi 50,000. Nakwambia maisha halisi hapa. Huyu mama kwao ni Lushoto. Na mara ya kwanza aliposikia habari zangu, ananisikia tu kwenye redio kama jinsi ambavyo wengine wanavyonisikia na hata sasa wanavyonisikia. Akaja akaniambia, mchungaji, nataka niwe na kwangu. Mimi kaniambia, mimi mshahara wangu ni shilingi 50,000, lakini nataka niwe na nyumbani kwangu.